Kalonzo Musyoka awasilisha sahihi kwa tume ya uchaguzi kuidhinishwa kama mgombea wa kiti cha urais. Karibu kwenye taarifa zetu za Sam TV. Tafadhali na kuomba usikose kusubscribe na kuweza kubonyeza kengele. Mtazamaji, chama cha Wiper kinachoongozwa na Kalonzo Musyoka kwa siku ya leo kimeweza kuwasilisha sahihi 48,000 kwa tume ya uchaguzi ya IEBC kuitimiza matakwa yote kwa wale wanaotaka kugombea kiti cha urais kwamba waweze kuwasilisha sahihi kwao. Hii, mtazamaji, inakuja baada ya chama hicho cha Wiper kujiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja wiki iliyopita kutokana na malalamisho waliowasilisha kusema kwamba Kalonzo Musyoka kuweza kuchaguliwa kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga. Japo mtazamaji, pamekuwa na fununu kwamba Kalonzo yupo mbioni kurudi kwenye muungano wa Azimio la Umoja pindi tu atakaporudi hapa nchini kutoka kwenye ziara yake ya kibinafsi nchini Uingereza. Mtazamaji, itakuwa ni pigo kubwa kwa muungano wa Azimio la Umoja iwapo Kalonzo Musyoka na mgombea mwenza wake David Sunkuli wataingia kwenye debe, kwani Azimio utakuwa wamekosa baadhi ya kura kutoka upande wa Ukambani. Je, mtazamaji, kulingana na wewe itakuwa ni vizuri ama ni bora zaidi kwa Kalonzo Musyoka kuwasilisha sahihi? Ikumbuke kwamba alikuwa ametia mkataba kwamba yupo chini ya mkataba ama yupo chini ya mwavuli wa Azimio la Umoja. Ni vizuri kwa Kalonzo kuweza kuwasilisha sahihi? Sema nasi kwenye commenting section.